Huwa inafika muda unaweza ukakata tamaa, lakini amini unachokiamini kwamba inawezekana. Kikubwa tu ni jitihada na juhudi, na yote kwa yote ni kwamba hapa tunamzungumzia Clement Mzize. Huyu kwa sasa hivi ni mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini hatimaye kabisa kwa ofa ambayo tayari imeweza kutolewa katika klabu ya Yanga ya Watford Under 20, na hii ni nafasi pekee sana kwa Clement Mzize, na dua nyingi zimekuwa kwa mashabiki baada tu ya ofa hii kuweza kuja katika scouting management ya Mzize. Na of course Rais Engineer Hersi ni moja ya mtu muhimu sana na mtu poa sana kwa kuweza kumpa go ahead kijana na kuweza kumpa mkono wa heri katika safari yake ya upambanaji, kwa sababu tunajua the way jinsi ambavyo Clement Mzize anapambana, jitihada anazozionyesha, umri wake, lakini na yale ambayo anazidi kuyafanya katika klabu ya Yanga, binafsi anastahili sana pongezi, na huenda kama jitihada zake zitakuwa ni kubwa sana pindi atapoweza kuingia katika Championship ya Uingereza, yani katika timu ya Watford ambayo tunajua kwa sasa hivi inacheza Championship, japokuwa hata kama atacheza katika ile under 20, lakini ana uwezo pia wa kupambana kama aliweza kupambana akiwa na klabu ya Yanga katika under 20 na akaweza kupandishwa juu, maanake pia inawezekana akaenda Watford, lakini pia akaonyesha uwezo ule ule na zaidi ya hata uwezo ambao anazidi kuonyesha katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi dua zimekuwa ni nyingi sana, na ile hatma ambayo pengine alikuwa anaitamani, ndoto kubwa sana ya kuweza kuchezea Uingereza, basi huenda ikatimia. Lakini breaking news kwa sasa hivi ni kwamba Clement Mzize tayari offered kwa timu ya Watford ambayo inacheza Championship, na sio kucheza katika kikosi cha kwanza bali katika under 20. Yani ni kuweke wazi, lakini pia ni kuelezee, yani sio kwamba atacheza katika ile timu ambayo labda inaanza kikosi cha kwanza cha Watford cha Championship, hapana, ila ni under 20. Japokuwa yote yanawezekana, anaweza kaanzia katika under 20, lakini pia akaja kupandishwa. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment za hapa na pale.